Waswahili husema historia hutengenezwa kisha huandikwa ili vizazi na vizazi vipate kujua namna ambavyo kizazi chao kilipotoka mpaka kilipofika. Hii imejidhihirisha katika mambo mbalimbali na leo inajidhihirisha katika ujenzi na uwepo wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, kanisa ambalo linasemekana mnamo miaka 80 historia yake ilianza rasmi katika eneo hili. Tuanze kuifahamu historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, kanisa lenye miaka mingi tangu ujenzi wake ulipoanza. Kanisa hili limekuwa na historia kubwa ya kuhama kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Isanga mpaka kutengwa kuwa kundi, na baadaye mnamo mwaka 1985 uwanja huu wa kanisa hili ulinunuliwa rasmi. Mengi tutayafahamu kupitia makala haya. Ungana nami, ndimi msimulizi wako Rogers Hamis Mohamed. Historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati ilianza mnamo miaka ya 80, kipindi ambacho kanisa hili lilitengwa kuwa kundi kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Isanga. Sina maelezo mengi sana, ninao viongozi na baadhi ya wazee ambao wanapatikana katika kanisa hili. Wao wana historia iliyoshiba hasa ya kuanzishwa kwa kanisa hili. Mzee Luka Ayubu katika makala haya anatusimulia namna ambavyo kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati lilianza, na hapa anazungumza zaidi. Naam, mzee, kanisa hili lilianza lini? Historia inasemaje hasa ya kanisa hili?
Ya kanisa la Waadventista wa Sabato Isanga lilionelea vyema kutenga kundi katika eneo hili la Mwanjelwa, lakini pia tulikuwa baada ya kutengwa tukawa tunasalia katika shule ya Sinde, shule ya msingi Sinde miaka ya 82, 1982, 83. Baada ya hapo shule wakaona kwamba tuondoke pale, wakatufukuza. Tukawa tunasalia katika nyumba ya mzee Mwalimu Mwamgogwa, ambapo pia baada ya hapo tulihama na kwenda kwenye nyumba ya mzee Safieli Mwasakialo. Kwa huko tulikaa kwa muda mrefu miaka ya 83, 84. Mwaka 85 ndipo uwanja huu kanunuliwa wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na kwamba kanisa hili litakuwa naitwa Rwanda kwa sababu eneo hili lilikuwa naitwa Rwanda. Kwa tukaona kwamba ni vyema tukawa tunaliita kanisa la Waadventista wa Sabato Rwanda. Kwa kuanzia hapo, baada ya kujengwa, ndipo ambapo baadaye tena kuona kwamba Rwanda tunaonekana kwamba ni Rwanda kule Burundi, sijui wapi, lakini baadaye hapo ikabadilishwa jina pia kwamba liitwe Mbeya Kati, yani Mbeya Central.
Naam, Rwanda. Mnamo mwaka 1985 mzee Luka Ayubu anatusimulia namna ambavyo kanisa hili lilianza maeneo haya. Anaeleza ya kwamba kanisa hili ilianza kwa jina la Rwanda, lakini kulikuwa na mkanganyiko kidogo juu ya nchi ile ya Rwanda. Kule Kigali ndipo ambapo wakaamua kuita kanisa hili kama kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Mzee Luka Ayubu, inasemekana ya kwamba kanisa hili liliwahi kujengwa mara ya kwanza na baadaye kubomolewa na kujengwa mara ya pili. Hili lina ukweli kiasi gani na ni nini hasa ambacho kilipelekea jambo hilo?
Ya, mara kwanza lilipojengwa lilijengwa kuwa kanisa dogo, lakini baadaye tena baada ya watu kuongezeka, maana tulikuwa wachache hapo mwanzo, lakini baada ya watu kuongezeka tukaongezea kidogo, kanisa hili likawa limejengwa kama T. Kwa hiyo baada hapo pia tukaona kwamba bado watu ni wengi wameongezeka.
Naam, na unaposema ti kwa maana ya kwamba mgongo wa tembo. Naam.
Baada hapo, baada ya kuongezeka tukaona kwamba basi tujenge kanisa kubwa. Lakini kabla hapo ramani ya kwanza iliyokuwa imechorwa ilikuwa imechorwa kanisa ikawa dogo la watu kama 700 hivi. Tukaona kwamba watu 700 kwa sasa hivi hawatatosha. Kwa hiyo tuweke makisio ya watu 1200. Kwa hiyo ndipo tulipoanza kujenga hili kanisa na mpaka sasa tunaendelea kujenga.
Naam, tunatamani kuweza kufahamu pengine mwanzo kipindi kanisa hili linatengwa kuwa kundi kabla haijawa kanisa, idadi ya waumini katika kundi hilo walikuwa watu wangapi?
Ya kipindi hicho walikuwa wengi, mnafikiri wakati tunatengwa tulikuwa watu zaidi ya 50, Washiriki, lakini baadaye likaongezeka kwa kasi sana na kuwa watu zaidi ya 600, 700 mpaka sasa hivi idadi ambayo inasomwa katika kitabu ni karibu tunafikia karibu 1000 mpaka sasa.
Mtazamaji, ni historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Mimi bado nipo nawe katika makala haya. Kanisa hili limeendelea na ujenzi tangu miaka hiyo, baada ya kwamba ya kuona kanisa lililojengwa lilikuwa dogo likidhi hitaji la waumini walio wengi. Hii ni safari ya kwenda mbinguni. Wengi waliotoa historia ya kanisa hili hauwezi kumsahau Mama Judith Mdeka, miongoni kati ya kina bibi au wasichana wa zamani wanapenda kuitwa hivyo, ambaye ana historia nzuri ya namna ambavyo walipokea taarifa za kubomolewa kanisa hili na kujengwa kanisa jipya. Na hapa Bibi Judith Mdeka anatueleza namna ambavyo wao kama washiriki kipindi hicho hali ilikuwaje. Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa kazi ya Bwana.
Amina.
Na mnamo mwaka 1985 kwenda juu huko, kanisa hili lilijengwa rasmi maeneo haya, baadaye likabomolewa na kujengwa kanisa kubwa. Tunatamani kupata historia na kufahamu kipindi ambacho mnapewa taarifa ninyi kama washiriki ya kwamba kanisa hili linabomolewa, inabidi mjenge kanisa kubwa. Ninyi kama waumini mlipokeaje taarifa hizi?
Mara ya kwanza tulilipokea kwa wasiwasi, kwa sababu lilijengwa kanisa dogo, tukabomoa, likaja kubwa kidogo. Lakini tulivyobomoa la pili tukawa na wasiwasi, tukawa na uhakika kwamba Mungu atatupatia watu tukifanya kazi yake.
Naam. Na
Kwa hiyo ndio tukaanza taratibu kujenga kama mnavyoliona hivi sasa.
Umeeleza kwamba mwanzo ilikuwa ni changamoto kidogo kupokea wazo ya kwamba kanisa hili linabidi libomolewe. Kwa kumbukumbu zako, ni mchungaji nani au ni nani hasa ambaye alitoa wazo ya kubomoa kanisa na kujenga kanisa kubwa?
Kipindi hicho tulikuwa na mchungaji Mwakalinga na waumini wengine wengi tu ambao tulilibomoa kanisa hili, lakini tulipopata wito wa kusema tubomoe, hakika tukawa na wasiwasi sana. Lakini tunamshukuru Mungu, tulijipa moyo hadi tumefikia hapa sasa.
Kanisa limejengwa kwa muda wa miaka 30 na 39. Kanisa hili limekuwa likijengwa. Mwanzo lilijengwa likabomolewa, baadaye likajengwa kanisa kubwa. Mpaka sasa ujenzi unaendelea katika kanisa hili. Hili linakupatia taswira gani juu ya ndoto ambayo mlikuwa nayo mwanzo?
Kusema ukweli, mtangazaji, linatupatia ndoto nzuri kwa sababu kanisa lenyewe kama unavyoliona linaendelea, bado halijakamilika, na tunamuomba Mungu aendelee kutusaidia ili kanisa letu likamilike, liwekewe wakfu.
Naam. Bibi Judith Mdeka ameeleza namna ambavyo kanisa hili lilianza mpaka pale alipolikuta yeye. Anasema kwamba ombi lake kanisa hili limalizike kwa haraka na liwekewe wakfu. Uinjilisti wa vitabu ni miongoni kati ya shughuli ambazo zinafanyika ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Getini kabisa, mlango wa kwanza, ndipo ambapo unajipatia vitabu mbalimbali kama Mama Martha anavyoeleza namna ambavyo shughuli hii imekuwa ikifanywa mahali hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, tunatazama shughuli ya uinjilisti wa vitabu inaendelea mahali hapa. Upatikanaji wa vitabu upoje hasa?
Upatikanaji wa vitabu kwa kweli ni mzuri, na unavyoangalia katika duka letu tuna vitabu vya aina mbalimbali, vikiwemo vitabu vya malezi ya watoto, vitabu vya ndoa, vitabu vya afya, vitabu vya neno la Mungu.
Na mwitikio wa washiriki au waumini wa kanisa hili juu ya usomaji wa vitabu upoje hasa?
Mwitikio wao ni mzuri kwa sababu pia utaona mwaka huu tuna kitabu cha utume ambacho kinazungumza tumaini katika tufani, na nimeona ni watu wengi ambao wanakuja hapa wanachukua nakala kwa ajili ya kujisomea na kuwagawia ndugu na jamaa na marafiki.
Inapofika siku za mwisho, kila mmoja ataupata ujumbe sahihi wa Mungu. Ni historia iliyoandikwa, kama si kusikia basi utasoma. Wengi husema penye miti hapana wajenzi, lakini kauli hii haijidhihirishi ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Watu wamekuwa wakisoma vitabu wakimtumaini na wakitumaini juu ya ujio wa Yesu Kristo. Mama, unamwambia nini mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa hasa juu ya swala zima la usomaji wa vitabu?
Kwanza kabisa ninapenda kuwakaribisha katika duka letu la vitabu ambalo liko hapa kanisa la Mbeya Kati, waje wajipatie nakala kwa ajili ya kusoma na kuwasaidia marafiki na jamaa pamoja na watoto, hasa wazazi. Tukiangalia kipindi hiki tulicho nacho ni kipindi cha nyakati za mwisho. Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo vina malezi ya watoto ambayo vinawafanya watoto waweze kusimama imara kwa ajili ya kumtegemea Mungu.
Utakula chakula cha kimwili, lakini utakula chakula cha kiroho ambacho kitakupatia tumaini lijalo. Tunatumaini juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kitabu, soma kitabu upate maarifa. Karibu tumwimbie Bwana, karibu tumsifu. Baada ya mahangaiko unamhitaji Bwana.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi.